Ujumbe wa Noeli hii ni kuombea amani ya nchi yetu. Amezaliwa mfalme wa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Ni mfalme wa amani. Tunaaswa kutafuta amani, kudumisha amani. Amani inadumishwa kwa mambo matatu. Amani ya ukweli, achana na amani ya siasa. Amani ya ukweli. Amani ni zao la haki. Haki, uwajibikaji. Mtu kila mmoja ukimpatia mtu haki yake na ukiwajibika, unapata amani ya ukweli. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba katika sehemu yake anawajibika, anatoa haki. Wewe ni baba katika familia, una wajibu wa kutunza familia. Una wajibu wa kumtekelezea mtoto haki ya kumpeleka shuleni. Ukifanya hivyo unakuwa umetekeleza haki na utapata amani ya ukweli. Kwa viongozi wetu wa siasa pia, hawa ndio waongo waongo wa Mungu nihurumie jamani. Viongozi wa siasa pia wanapaswa, ili tupate amani ya ukweli Tanzania, lazima tutekeleze wajibu wetu. Kila mmoja ana wajibu wake. Tekeleza wajibu wako. Kama mtu haki yake, mpe haki yake. Baada hapo utapata amani ya ukweli. Amani ya ukweli inapatikana kwa njia ya dialogia, kwa njia ya kuongea. Tunaenda katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu, wahubiri amani ya ukweli ambao ni zao la haki na kuwajibika. Kila mmoja, kila Mkristo anapaswa katika jumuiya yake apandikize joto la amani, joto la furaha. Na mabadiliko yanaanza na mimi. Wewe kama wewe nyumbani kwako, tengeneza furaha, tengeneza amani kwa kuleta haki, kwa kuweza kuwajibika. Huyo ndio mtoto Yesu, ni mfalme wa amani. Huwezi kuongea juu ya amani bila kuongea juu ya haki na kuwajibika.